Timu ya wamishonari kunradhi kutoka kanisa la CITAM ambayo iko nchini Uganda kwa mkutano wa Light Up Ankole Region for Jesus leo hii ilieneza injili ya Yesu Kristo kwa wakazi wa eneo la Mbarara. Timu hiyo inayoongozwa na mchungaji Steven Makau iliweza kuwafikia mamia ya wakazi huku walipopokea wamishonari hao na wakasikiza wakimkubali Yesu Kristo kama mkombozi wa maisha yao. Timu hiyo iliweza kuwafikia wakazi 179 huku 62 wakimkubali Yesu Kristo kama mkombozi wa maisha yao. Mwanahabari wetu Alice Diana anatuletea taarifa hii kutoka nchini Uganda.
Huku mkutano wa Light Up Ankole Region for Jesus Mission ukiingia siku ya pili hii leo katika eneo la Mbarara, Uganda, timu ya wamishonari kutoka kanisa la CITAM nchini Kenya ambao wanahudhuria kongamano hilo la siku 5 walieneza injili ya Yesu Kristo kwa wakazi wa eneo la Mbarara kwa nia ya kuwasihi watu wengi kumkubali Yesu Kristo kama mkombozi wa maisha yao.
Our experience here in Uganda, it's my first time to be in Uganda and I'm so excited. The weather is good. Mission work has been amazing. We've had so far it's 2 souls to Jesus Christ and I'm really excited.
Timu hiyo ya wamishonari ambao wengi wao ni vijana wanaeleza kuwa walitiwa moyo kufanya kazi ya umishonari kwa sababu wao pia walimjua Mungu kupitia mahubiri kutoka kwa wamishonari wengine.
I rededicated my life to Jesus on a mission, while I was on a mission. And I think it was a turning point for me. And that's why I'm so passionate about missions, because I know what they did for me and I would want to do the same for other people.
Timu hiyo iliwashukuru wakazi wa Mbarara kwa kuwakaribisha vyema na kukubali kusikiza neno la Mungu.
The land here is fertile, the people are responsive, and it is just wonderful to minister to the people of Uganda.
Yeah, Uganda.
Utofauti wa lugha baina ya wamishonari wa Kenya na wakazi hao kutoka Uganda ilitajwa kuwa changamoto kubwa katika huduma hiyo.
Some will accept you, like you'll have people who actually want to know you just because you say or you look different or you say you're Kenyan, but others are very arrogant and they are just like, ah, no, we don't want to talk to you.
Barrier has been a challenge, but we have been able to overcome, and we have found some people who understand what we say, and we have been able to minister to them.
Yeah.
I think our English is a bit more complicated than theirs is. But other than that, not really. The guys here are very, very receptive. They're giving us ample time.
Licha ya changamoto kama vile kutofautiana kwa lugha baina ya wamishonari kutoka Kenya na wakazi wa Mbarara, wakazi wengi wameishukuru timu ya wamishonari kutoka Kenya kwa kuwaletea injili ya Yesu Kristo.
What I have learned from them is to pray. To pray God, and they have told me that God cannot give you something faster, faster. You have to pray, you have to pray, you have to think, you have to think, and you have to pray so that God can hear your voice and give you anything you want.
Nikiripotia Dira kutoka Mbarara, Uganda, mie ni Alice Diana.